Karibu kwenye matangazo ya MTV tukikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ay mama we, ay ay we, ay mama we, ay ay we, ay mama we, ay ay we.
Naitwa Luteni Kanali John Peter Kalabaka, kamanda kikosi wa kikosi cha 10 cha Tanzania ambacho ndio kimewasili nchini DRC kwa ajili ya kutekeleza jukumu la ulinzi wa amani chini ya Umoja wa Mataifa hapa Beni.
Unajisikiaje kuja maeneo ya vita kama kamanda wa kikosi cha 10 ambapo Watanzania wengi wamepoteza maisha kwa kutafuta amani ya nchini DRC?
Najisikia vizuri. Kimsingi mafunzo ya kijeshi tunayoyapata yanatujenga kufanya kazi wakati wa amani na wakati wa vita na machafuko. Kwa hiyo najisikia fahari kuwa moja ya sehemu ya walinzi wa amani ambao tumekuja kutekeleza jukumu la ulinzi wa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini najisikia fahari zaidi kutekeleza jukumu hilo kwa sababu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo ni majirani zetu, lakini pia ni mwanachama mwenzetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia ni mwanachama mwenzetu wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, lakini pia ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo sisi kama Tanzania ambao ni majirani zao tunao huo wajibu wa kuhakikisha kwamba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo inakuwa na amani.
Kwa wakazi wa maeneo ya Kivu Kaskazini, hasa mji wa Beni, unahitaji nini kutoka kwao ili mradi kazi yako iweze kuwa rahisi na kuwaletea amani?
Mimi ninawaomba wananchi wa Kivu ya Kaskazini na hasa mji wa Beni waendelee kuunga mkono jitihada za Umoja wa Mataifa ili kuhakikisha amani ya kweli inapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini waendelee kutupa ushirikiano sisi Tanzania Battalion 10 kama walivyofanya kwa Tanzania Battalion 9 ili kwa pamoja tuweze kutekeleza majukumu yetu vizuri na mwisho wa siku tuweze kufikia malengo yaliyowekwa kuhakikisha kwamba amani ya kweli inapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo.
Tayari umekwisha kukabidhiwa, ni nini tutegemee kutoka katika kikundi chako?
Tutegemee mafanikio na tutajitahidi sisi kufanya kila tunaloliweza. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba mwisho wa siku yale majukumu yetu ya msingi kama walinzi wa amani kama yalivyowekwa na MONUSCO yanafanikiwa. Kwa hiyo wategemee kwamba tutajitahidi kufanya kazi nao na kushirikiana nao ili amani iweze kupatikana.
Asante sana.
Asante.
Tayari? Askari wanaoondoka tunawashukuru.
Kwa majina ni Makofi Bukuka Gervais, nikiwemo mmoja kati ya wachifu wa kiasili ndani ya mji wa Mavivi, territory ya Beni, sekta ya Beni, jimbo la Kivu Kaskazini. Kwanza mimi ni kushukuru kwanza Mungu kwa kazi kubwa ambayo kikundi cha tisa cha Watanzania kimefanya kwa mambo ya mawasiliano bora, muungano bora na wananchi wa Mavivi, sio tu wa Mavivi peke yake, wa Beni Territory na Beni Town, kwa kazi kubwa wamefanya pamoja na raia na viongozi wote wa hapa ndani ya viongozi wa kiasili na viongozi wa administration. Kikundi cha tisa wamefanya kazi nzuri ambayo sisi wote kwanza tumeyashukuru kwa alama mbalimbali.